Mary. Mary.
Karibu. Jamani. Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba za nyumbani.
Safi.
Kwema?
Kwema. Nimekuja kumuulizia Mary mama.
Mary hajarudi, hajarudi toka jana. Vipi ule mzigo umefanikisha mwanangu?
Jana nilikutana naye nikampa, nilimpatia jana. Sasa nikajua labda yupo nyumbani ndo nimekuja hapa kumwangalia.
Hapana. Hajafika.
Ngoja kwanza niende kumpigia. Inaita tu hata apokei.
Apokee? Halo. Nataka tuonane sasa hivi hapa na shida na wewe. Haya.
Duli. Fresh, sikia uko wapi? Njoo ghetto, njoo sasa hivi hapa mtaani njoo. Fanya faster njoo mwanangu nakutegemea. Poa poa. Duli.
Oh, vipi mwanangu?
Amekufa. Mimi nimeamka asubuhi. Nashangaa mtu anatoka mapovu. Namwamsha amki. Amekufa hemi kabisa.
Kesi unajua ile. Wewe mwenyewe unajua mtu akiua na wewe unashindwa kuelewa mwanangu.
Mimi sijamuua.
Kwa hiyo mkuta amekufa. Au alikuwa anaumwa?
Sielewi. Nishauri tunafanyaje tuondokane na hili jambo?
Sasa unajua nini ndugu yangu?
Ndio.
Mimi nishajua cha kufanya. Takusaidia. Mimi si damu yako.
Atashukuru sana.
Sema mwanangu kesi.
Leta shuka, leta shuka.
Eh?
Leta shuka.
Shuka.
Eh. Shika.
Mbona mfunika?
Sona katumache hivi hivi au?
Mimi nataka hivi. Tumtoe mundani.
Ndio sina mfunika ili tukamtupe au?
Ah.
Au ndio sasa kudata?
Ah. Nani?
Sasa unauliza mimi hapa kwangu.
Ah. Nenda kamsikilize.
Funika, funika vizuri.
Itikia ataingia.
Karibu, karibu, karibu. Nakuja. Emi.
Mambo.
Poa vipi?
Poa. Eti da. Eti Mele kwani hayupo huko?
Ah, Mele hayupo huku.
Maana nimeenda kwao nimeambiwa mamake asema kwamba hajalala jana nyumbani na nampigia simu zake hapokei, afu leo niko na appointment naye, kuna sehemu ndo ataka twende, nimekuja kumtizama.
Hamna, yaani huko hajaja, yaani sijamuona leo siku ya pili unajua.
Sasa atakuwa wapi nani? Mimi ananiuzigi mimi mambo yake. Hii simu ya Mele inayoita au?
Eh? Ah.
Ah. Ah, Shem.
Eh, shemeji.
Mambo vipi?
Poa, si simu ya Mele.
Eh, unajua jana Mary bwana aliondoka akasahau. Alisahau simu yake. Sasa ngoja tukate. Utampa utampelekea kwao basi.
Basi poa shemeji.
Poa poa.
Kwa heri.
Ah, kwa heri.
Jiga. Vipi hapo steering wangu? Ah, shemu.
Mm.
Kama kaa.
Kaka hivi.
Karibu njoo. Ah, karibu bwana Shemu, au vipi? Baridi, unajisikia kama uko nyumbani, japo kwa mazingira ya kiuni ila ndo vile vile, si unajua. Karibu bwana hapo, lete mpya shemeji.
Mimi shem nilikuja nilijua labda Mary atakuwa yupo huku.
Hapana, hajaja. Yule mwanamke meusho sana. Ujue nilimuita juzi, si unajua bwana. Njoo mtaani, mamtu mimi na shida na wewe, sema mamtu kanirushia. Bwana mimi na safari naenda kwa mamangu mdogo, kuna sherehe. Hajaja huko sijamuona, nakwambia tokea juzi. Hadi leo hajatokea huko yani unajua. Namshangaa sana yule mwanamke, sijui anataka mimi nimfanye nini, labda ajua nampenda yani. Maana kama hela zangu ashakula sana. Alafu sijui shida nini.
Atakuwa wapi sijui, maana atakuwa nimeenda mamake kasema jana kulala pale nyumbani.
Da, shida yake yule mwanamke malaya, aliziki, yani shida yake malaya. Mwanamke sijui nimpe nini yule aliziki yani. Ananivuruga, hela zangu anakula. Shuga ko malaya. Hicho anachongamia yule demu malaya yani atulii kichizi yani ananivurugaga sana yani yule demu. Hela zangu nampa sana yani. Upokee simu shemu.
Eh?
Mbona pokei?
Simu ya Mary.
Mamele?
Si umesema hujui alipo wewe? Umekuwaje una simu yake?
Mimi amenipa laki.
Lake. Huyu mshikaji ananitafuta nini huyu? Sema leo simuachi. Alafu mimi sipendagi dharau wala nini, alafu mimi namba. Simuachi huyu. Shosti. Hajui kama mimi chizi. Ngoja nimvalie njuga. Fanya yeye chizi. Ngoja nikamletee namba sasa. Najua watu si machizi boti ile. Mimi siwezi kuvumilia mambo ya kipumbavu. Huyu unaenda kumuonyesha mimi chizi kiasi gani? Matani lake naenda matani yake.
Ndio.
Mzali.
Salama mzima.
Mzima kwema.
Kwema za kwako.
Nzuri.
Vipi? Umeniita umepa kuna tatizo, kuna shida gani?
Nimemuua Mary.
Umemuua Mary?
Nimemuua Mary.
My God. Ah.
Na ukinifanyia ushenzi nitakuua.
Hapana, usifikie huko, usifikie huko. Sasa Mary umemuua kwa sababu zipi sasa?
Sitaki mapenzi yetu yaingilie mtu.
Nafahamu.
Kwa hiyo kwa nini uko unatembea na mwanangu?
Unajua
Vile vile nakupa salamu.
ndio.
Naomba kayatafute maiti yake haraka sana kabla maaskari hawajajua.
Okay, kwa hiyo unaniambia nikatafute maiti.
Kaitafute maiti.
Sasa mimi nitaipata wapi?
Ilete haraka.
Mimi hiyo maiti nitaipata wapi?
Utaipata tu.
Sawa, basi mimi nitaifanya hiyo kazi. Sawa.
Mele!
Mele wewe.
Mele!
We Mele. Mele.
Mele!
Mele.
Wewe umepatwa na nini Mele?
Mele. Wewe.
Wewe Mele!
Ah, acha matani bwana Mele. Mele. Wewe mama mtu.
Mele, mimi toka asubuhi nakutafuta wewe, kumbe mwenzangu. Mele! Mele, amka bwana.
Wewe. Hebu kaa kimya usinitie bwana. Hadi sasa hivi naona mnaletea mapicha mapicha tu siwaelewi. Sikia, sikia. Simu umekuta kwa Laki. Si Laki ndio kukupa simu. Sikia, futa machozi. Nifuate tuondoke kwa Laki. Laki ndo anajua. Ndo anajua jua mchezo huu tuondoke.
Twende ndani basi jamani. Kama unaogopa. Mama leo si unajua yupo si eti. Tututu. Penda. Na mimi hata mimi pia nakupenda sana mpenzi wangu.
Sasa unafuata nini kwa yule mzee jamani?
Kwa yule mzee?
Eh,
Mzee yupi?
mzee yupi? Mamangu.
Ah, yule ila si unajua baby mimi nakupenda wewe. Yule si unajua tena ile kutokana na mazingira yangu maisha yangu na nini. Lakini upendo wangu mimi upo kwako.
Au mimi uliziki kwangu.
Hapana, nalizika kwako. Mimi nakupenda wewe. Sawa? Dididi.
Unanipenda mimi?
Kweli nakupenda.
Vipi tena? Vipi tena wenzetu? Kulikoni?
Amna.
Eh? Ulikuwa na nini leo? Eh? Wewe vipi?
Sogea, sogea, sogea.
Hamna ongea na wewe vipi?
Eh?
Wewe yule umjui?
Mimi nilimwagiza tu juisi.
Hapa mliko mnafanya nini? Eh? Alafu wewe umjui? Ulikuwa unafanya nini pale? Alikutuma nini?
Juisi.
Juisi. Eh? Ziko ndani juisi. Wewe jibu, juisi ziko wapi? Ziko wapi juisi?
Njema.
Hapo ulikuwa unafanya nini? Kwa nini hujakataa?
Aliniagiza.
Kakuagiza nini? Kuuza juisi. Alafu wewe kimbia na usirudi hapa.
Nakuja.
Wewe umefanya nini? Kwa nini mmeua Mele? Kwa nini mmeua Mele? Kwa nini
Huyu jamaa vipi huyu?
mmeua Mele? Utamwaje Mele? Utamwaje Mele?
Mbona hakika gani?
Mele mali yangu Mele utamuaje Mele? Mele.
Nyinyi mnazingua bwana, nyinyi baada mjue tunafanya nini mwenzetu ando kama hivyo sasa. Tunaenda kumwambiaje mama yake? Baada tukae tujue tunafanyaje, tunamzikaje mwenzetu. Nyinyi mnanikera bwana, mnakuwa kama sio watu wazima bwana. Ah.
Ah, mambo mamtu.
Poa vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Vipi wapi hiyo?
Nimetoka kwako sijakukuta.
Ah, da, nilikuwa harakati bwana, tafuta tafuta sinajua. Nimepambana katika moja mbili tatu. Sema ngoja nikuletee zawadi au vipi? Nakuletea mamtu.
Wow, ya kwangu.
Eh, kwako hilo. Unajua shilingi ngapi dukani hilo? 35,000. Alafu mimi nimebakiwa na buku tu hapa ya ugali.
Kweli ba mtu.
Eh, kwa ajili yako mamtu. Kwanza na mimi nakupenda.
Asante.
Sema nini ujue? Tuondoke nyumbani.
Sawa.
Tuondoke nyumbani.
Yaani bibi unajua nakupenda eti na vishavusha vyako yani da basi tena. Na uleo umekuja umedamshi sio poa. Yaani geuka nikuone. Jamani, yaani na huko. Mungu wangu we.
So unanisifia tu, maana unaninunuliaga sana.
Nakununulia baby. Nataka nikuoe kabisa ukae ndani. Si umeona room hili la kinyonge muda mwingine. Jamani. Kwa hiyo baby leo uondoke, si ndio? Mpaka kesho.
Nipo. Nipo.
Ndio nakupendaga hapo, yaani mpaka kesho baby.
Wewe usinywe.
Kuna nini ndani? Meka nini mko kwenye maji? Kuna nini mbona yananuka?
Mi haya maji alinipa mama yake Mary. Ananiambia nimletee Mary. Mimi ndo nimekuja mama, maana ulinipigia simu asubuhi ukasema kwamba unanihitaji, ndio nimekuja.
Kweli nimekupigia simu mwanangu. Nimekuita na matatizo na wewe. Huyu ndugu yako Mele haelewi, asikii. Na tatizo kubwa umalaya. Nimesema naye mpaka nimechoka. Kwa hiyo nimekuita mwanangu, nilienda mimi kwa Mwamposa. Kwa hiyo kuna maji nimekuja naye. Haya maji nilikuwa nataka uyachukue wewe ndio umpe, kwa sababu nikimpa mimi atakuwa hayapokei wala hanywi. Kwa hiyo wewe naona utamweza. Mimi kwangu nimeshindwa, nimeongea naye mpaka nimechoka.
Ndio hicho nilichokuitia mzazi wangu. Nimeona mwanangu nikikupa wewe ndo anaweza kunywa, nikimpa mimi hayanywi.
Sawa mama, hamna shida, mimi nitamfikishia.
Haya mwanangu.
Haya basi. Mama mimi sikai maana nimekuja tu mara moja sababu ndio uliniita toka asubuhi, kuna kazi bado sijamaliza.
Haya kipenzi.
Ah.
Wasalimie wazazi eh?
Ah.
Haya. Mimi hata sikutoi mwanangu.
Hamna shida.
Haya.
Sasa unafanya nini peke yako?
Shoga yangu nimetulia tu.
Na kilichokufanya ukae hapo saizi peke yako ni?
Shoga yangu kwanza nipe hayo maji. Nikuhadisie maana na stress kama zote.
Yaani wewe uishi basi mama yako.
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani kwanza nishushie maji afu ndo niendelee.
Yaani mama yako ufanya? Maana wewe kila siku gubu la mama yako.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu.
Hebu ngoja kwanza. Maana mimi mguu ulikuwa wa kwako. Kuna sehemu naenda na waya. Ila hayo maji yalikuwa ya kwako. Baadaye tutaongea, umesikia utanihadisia.
Sawa nitakwambia shoga yangu.
Au hayo maji yatakuwa na sumu? Eh?
Sasa mama yake mzazi anaweza vipi kumwekea mwanae sumu?
Lakini inawezekana kwa sababu nilivyomfunua ile shuka nilikuta kama ana chembe chembe vya mapovu fulani hivi, sijaelewa sabuni au, lakini hii sumu. Hii sumu.
Sasa tunafanyeje?
Ile maiti uliweka vizuri?
Ndio, nimeiweka vizuri, nimehifadhi.
Basi leo usitoke, jioni tukaizike.
Naenda kuizika leo.
Eh.
Sawa.
Karibu. Karibuni.
Asante mama.
Za nyumbani.
Salama. Mama, sisi tumekuja. Tumemtafuta Mary huko kote tumemkosa. Kwa hiyo ndio hivyo mama, tumekuja tena hapa kukupa taarifa.
Mimi mwenzenu yule mtoto kashanishinda. Kashanishinda kabisa, mtoto malaya, mtoto haeleweki.
Hamna mama, usiseme hivyo.
Sina hata cha kufanya, ni kile cha kufanya kile sina. Mimi sitaki kusikia hata habari zake.
Usinaniliwa. Hamna bwana, usipande usije kupandisha pressure mtu Nakujua basi kunywa kwanza maji kwanza mamako.
Hapana, mimi sitaki kusikia habari zake. Yaani habari zake sitaki kabisa kuzisikia. Maji mimi sasa hivi sitaki, sina kiu.
Hamna kunywa.
Vipi kwani? Eh?
Hamna, si unakunywa tu kidogo.
Umetumwa? Unataka kuniua?
Sisi Mary tumemtafuta tumemkosa, ila tumepata maiti yake. Mary amefariki.
Amefariki?
Amefariki Mary, na kilichomuua ni sumu.
Sumu?
Ndio, na sumu yenyewe ilikuwa katika haya maji.
Maji?
Na maji mama ulinipa wewe, kwa hiyo mama anaposemekana ndio umemuua Mary.
Mimi?
Ndio mama, wewe ndio umemuua mwanao.
Nimemuua mwanangu mimi? Mimi?
Ndio mama, yale maji yalikuwa yana sumu.
Pumbavu, mtoto mdogo anafuatilia fuatilia maisha ya watu. Ina maana wewe malaya sana. Kumbe umjui kama yule babako. Kwa hiyo mimi naongea unanigoza mjinga unaondoka au sio? Nitajua cha kukufanya. Mimi nitajua cha kukufanya. Wewe kunifanyia ujinga namna hiyo. Mimi naongea alafu unanifanyia ujinga. Unaondoka. Ah, tulia.
Fungua domo lako, fungua.
Kunywa.
Fungua domo lako.
Kunywa. Hebu kunywa.
Fungua domo lako.
Kunywa. Kunywa.
Domo lako.
Kunywa.
Fungua.
Kunywa. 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 Kunywa.
Fungua domo lako.
Kunywa.
Afande, bi mkubwa wenyewe ndo ule pale bwana.
Asie ni maafisa kutoka kituo cha Pokati, mnatuhumiwa kwa kosa la mauaji.
Kwani kuna nini jamani?
Tutaelewa.
Kuna nini? Kuna nini jamani?
Kuna nini? Nini? Tutaelewa. Twende, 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 tutaelewa.
Mungu wangu.
Unapeleka.
Uliza maswali, huyo kosa alilofanya. Twende.
Waraki, Waraki, wewe.
Wewe vipi?
Eh?
Vipi?
Wanaota.
Wanaota?
Eh.
Hebu kunywa maji.
Maji?